Amen, amen. Amen. Isaya 61:1, Biblia inasema roho ya Bwana Mungu i juu yangu. Hebu sema roho ya Bwana Mungu i juu yangu. Sema roho ya Bwana Mungu i juu yangu, kwa sababu Bwana amenitia mafuta ni wahubiri wanyenyekevu habari njema. Amenituma ili kuwaganga waliovunjika moyo, kuwatangazia mateka uhuru wao, na hao waliofungwa habari ya kufunguliwa kwao, kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa na siku ya kisasi cha Mungu wetu, kuwafariji wote waliao. Pige Bwana Yesu makofi. Amen. Haya ni maneno ya Nabii Isaya, lakini wakati anayatamka haya maneno alikuwa anayatamka katika roho kama unabii ambao unatokana na Yesu Kristo. Ukija kwenye Agano Jipya, kuna mahali Yesu aliingia kuabudu, akapewa chuo cha nabii Isaya akisome. Alivyochukua kile chuo, lile gombo, akafungua akayasoma haya maneno. Alipoyasoma haya maneno akawaambia, unabii huu umetimia. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa wale Mafarisayo, kwa sababu walikuwa wana itikadi yao, hawakuamini kwamba huyu ndiye Masihi, yani huyu ndiye Kristo ambaye amekuja kwa ajili ya kuukomboa ulimwengu, kwa sababu wao walikuwa na mitazamo yao. Bwana Yesu apewe sifa. Kama hivi leo watu walivyokuwa na mitazamo yao, lakini haya maneno ni ya Yesu Kristo mwenyewe aliyasema kwamba Roho wa Bwana Mungu yu juu yangu, kwa sababu Bwana amenitia mafuta ni wahubiri wanyenyekevu habari njema, amenituma kuwaganga waliovunjika. Unajua kuna watu ambao katika hii dunia, kuna watu unajua, kuna nilikuwa namchekesha mke wangu muda fulani, naambia kwamba kuna msemo wa sasa hivi wanasema kuna ugonjwa unaitwa afya ya akili. Wangapi wameusikia afya ya akili? Ehe, afya ya nini? Ya akili. Sasa kuna watu wanaweza wakawa wanapita kwenye changamoto kiasi ambacho wakapata matatizo ya afya ya nini? Ya akili. Yaani ukishapatwa na huo ugonjwa wa afya ya akili, wewe utakuwa mambo yako hayaeleweki, hauna matumaini. Yaani unatamani, yani kama vile unatamani kufa kufa tu. Bwana asifiwe. Maana yake ni kwamba kila ambalo unalipanga haliendi sawa, kila ambacho unakiangalia hakiko sawa, magonjwa yanakuandama, madeni yanakuandama, shida zinakuandama, yaani hauna taraja la aina yoyote ile. Bwana asifiwe.
Amen.
Ukienda kwa rafiki yako kwamba ili angalau akupe neno fulani ambalo litakutia moyo, anakupa yani kama vile anatia petroli kwenye moto. Mungu asifiwe. Sasa haya maneno Yesu akasema kwamba jamani, Bwana Mungu amenituma kuwaganga waliovunjika moyo. Biblia inasema moyo uliochangamka ni dawa. Moyo uliochangamka ni nini? Ni dawa.
Usione magonjwa mengi yanawapata watu ni kwa sababu mioyo yao imejawa na majeraha. Mwingine kaumizwa kwenye eneo fulani, mwingine kaumizwa kwenye eneo fulani, mwingine kaumizwa kwenye eneo. Kwa hiyo moyo umejaa majeraha kiasi ambacho anakosa faraja. Lakini mahali pekee ambapo mtu wa Mungu anapoweza kupata faraja ni kwa Yesu Kristo peke yake. Amen. Haleluya. Huyu Yesu hata kama una pesa, una pesa. Hata kama unaumwa, huumwi. Haleluya. Maana yeye anapatikana katika jibu la mambo yote. Anasema hivi, kuwatangazia mateka uhuru wao, mateka uhuru wao. Unashindwa kuwa na uhuru wa kufanya nini? Katika nchi zingine, kwa mfano ilivyokuwa imekuja ile janga la corona, waliweka amri kwamba hakuna mtu kutoka ndani. Kwa hiyo watu wakakosa kuwa na uhuru wa kufanya biashara. Leo hii kuna watu ambao wanafanya biashara hawana uhuru. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa mfano kama huko kwetu Tanzania, hapa kwetu Tanzania kuna, tuchukulie kwa mfano zao kama zao la mrungi. Ukikuta unauzwa unakamatwa, lakini Kenya hamna hiyo kitu. Ni bidhaa ambayo inafanyaje? Inauzika tu bila nini? Bila shida yoyote. Lakini huku kwetu Tanzania mtu hawezi kuifanya kwa uhuru, lakini kule wanafanya kwa nini? Kwa uhuru. Uhuru ni kitu kizuri sana. Bwana Yesu apewe sifa. Utaamua unalala saa ngapi, utaamua unaamka saa ngapi. Amen. Lakini ukishakuwa mateka, utaamka saa ambayo aliyekuteka anataka uamke. Utakula saa ambayo aliyekuteka anataka ule, na utavaa kile ambacho yule aliyekuteka anataka uvae. Sasa Yesu Kristo amekuja anasema, tazama mwana ataweka huru nanyi mtakuwa huru kweli kweli. Kwa hiyo utakuwa huru kufanya kile ambacho unatamani kukifanya. Amen. Kwa nini nchi inasherehekea miaka kadhaa ya uhuru? Ni kwa sababu kabla ya hapo ilikuwa haina uhuru, ilikuwa ni watumwa. Kabla mtu kuokoka alikuwa mtumwa, anaitumikia dhambi. Kwa waganga wa kienyeji anaenda, yaani kila mganga mpya anamjua. Mungu atusaidie sana. Ile ni uteka. Kila kilabu cha pombe anakijua, ule ni uteka. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani ni uteka. Zamani sisi tukisikia kuna disco ni Nkwini, tutatembea mpaka Nkwini kwa mguu kwenda kwenye disco. Tukisikia Suji kuna tunapandisha kanzi, yani mpaka Suji. Haijalishi utatumia gharama gani, lakini ni uteka. Manake kuna nguvu fulani inakupampu kwamba nenda, nenda, nenda. Haleluya. Sasa hivi kuna nguvu fulani inakupampu, nenda kanisani. Nenda kwenye maombi, nenda msalabani. Ndio maana Rose Muhando akaimba akasema, sisi hatumo miongoni mwao waliotekwa, hatupo. Mwenyezi Mungu atusaidie sana. Haleluya. Hakuna kitu kigumu katika maisha kama kuwa mateka. Ndio maana mara nyingi kuna watu wanapenda kusema kwamba wanapenda kutumia msemo wa kujiajiri mwenyewe, kwa sababu unapojiajiri mwenyewe wewe ndio bosi, wewe ndio kila kitu.
Kwa hiyo wewe ndio kila kitu katika wewe ndio, lakini ukiwa umeajiriwa wewe ni nani? Mateka. Acha kwenda kazini mwezi mmoja uone. Acha kama uko huru. Haleluya. Si kuna mtu ananielewa? Yesu amekuja kutuweka huru ili tuwe huru kweli kweli. Kuna watu leo wanaishi kwa dawa. Yaani asipokunywa dawa haishi. Amepimwa anakutwa na pressure, kwa hiyo anatakiwa atumie dawa kila siku. Amepimwa anakutwa na sukari. Huo ni nini? Ni uteka. Yesu Kristo amekuja kutuweka huru, na kwa kupigwa kwake sisi tume. Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani, kwa kupigwa kwake Yesu sisi tumefanyaje? Tumepona. Si kuna mtu ananielewa jamani? Si kuna mtu ananielewa jioni ya leo? Anasema hao waliofungwa habari ya kufunguliwa kwao. Yesu amekuja ulimwenguni kutufungua kwenye magereza. Nilikuwa naangalia filamu fulani, jamaa akaenda akampa ufunguo wa kufungulia geti ili watoke wawe huru. Mungu awasaidie sana. Sasa yule hakuelewa kwamba amepewa ufunguo wa aina gani wa kuweza kufungua ile geti ili atoke. Kwa akabaki kushangaa shangaa tu mpaka akanyongwa. Unajua kuna watu wanaweza wakafa kwenye shida zao bila kujua kwamba kuna master key ya Yesu Kristo. Kuna ufunguo wa nani? Wa Yesu. Yaani mtu anaweza akaamua tu, yani anasikia habari njema za Yesu Kristo kwamba ni Mwokozi, amesema njooni nyote mnaosumbuka na kuelemewa na mizigo nami nitawapumzisha. Lakini hiyo sauti haielewi kwamba hiyo sauti ni ya namna gani. Hiyo ni sauti ya ushindi. Hiyo ni sauti kwa watu ambao wameonewa. Hiyo ni sauti kwa watu ambao wameonewa na nguvu za kichawi. Sikia nikwambie, mchawi hana huruma. Na hususani wachawi wa makanya. Wachawi wa makanya ni shida. Hawana huruma, hata katoto kadogo wanakaloga. Bwana asifiwe. Wachawi wa makanya hawapendagi jambo jipya. Yaani hawataki jambo jipya, wanataka mfumo wa, yani tuishi kizamani zamani. Yaani wewe ubadilishe kutoka kwenye mfumo wa kupika sijui ni sambusa uende kwenye keki, watakurudisha kwenye sambusa pale pale. Hawataki uende huko, rudi rudi huko, rudi huko, rudi kwenye sukuma wiki. Yaani watakurudisha kwenye sukuma wiki, utake usitake. Yaani umeimprove kidogo, unataka ufungue kiduka, wanakurudisha, yani wanakuremove. Unashangaa uko pale pale. Ehe. Sasa hapo hapo pia ambapo wamekuweka, sio kwamba wanakuacha salama, wako na wewe bampa tu bampa. Yaani hapo hapo kwenye vitumbua kuna zaka yao wanakula hapo. Amen. Mungu atusaidie sana. Makanya. Hey. Makanya ni hatari. Makanya hata kama unapika vizuri watakupiga tu. Watakuloga. Watakuloga ukose kuwa na hamu ya kula.
Unaenda kwa daktari, daktari anakuambia usile nyama. Washatuma pepo kwa daktari kule, pepo lishatumwa kule kwa daktari, linakutana na wewe sasa linakujibu, mama, hutaki kula nyama, hutaki kunywa soda, hutaki kunywa juisi, wewe unatakiwa ule mchemsho, wewe unatakiwa, yani unapangiwa madude ya ajabu ajabu tu. Yani ndio yakule hayo.
Yes.
Unajua kuna kitu nakilaniki kama hicho mimi katika maisha yangu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Unahangaika kutafuta pesa mwaka wa 10, mwaka wa 20, mwaka wa 30, mwaka wa 40. Pengine mwaka wa 40 hapa kwenda 40 kwenda 50, Mwenyezi Mungu amekujalia umepata pesa, ndio unaambiwa usikule vizuri sasa. Wakati hii miaka yote umekula kwa kulumangia. Maje kulumangia? Ndio hivyo hivyo. Mungu atusaidie. Sasa wakati ule sasa umezishika pesa unatamani sasa ule pizza, ndio unaenda kwa dokta na kuambia utaki kula pizza. Unaenda kwa dokta na kuambia utaki kunywa soda. Unaenda kwa dokta na kuambia utakiwi ule nyama.